Mama, funga mkanda, safari ianze. Dada, mdogo wangu, hivi una akili timamu kweli? Hicho kitu unachotaka kukifanya ni cha kijinga mno. Mimi na wewe ni damu moja, tumezaliwa mama mmoja baba mmoja. Sasa kwa nini unataka kuniua eh? Yaani wewe umechukua panga lengo uje kunizuru mimi ndugu yako. Sasa ukiniua, si utakuwa umeteketeza damu yako? Utakuwa umeua moja ya familia yako eh? Umefanya hicho kitu umefikiria au hujafikiria unachokifanya? Mimi maisha yangu asikunyanyase. Maisha yangu mimi ni maamuzi yangu mimi mwenyewe. Ninachotaka kukifanya mimi kwenye maisha nafanya. Ukitaka na wewe fanya. Kwa hiyo naamua kitu ninachotaka kukifanya mimi nafanya. Sasa kwa nini unizuru? Kwa kosa lipi? Maisha yangu wewe yanakutesa kitu gani? Hmm? Ah, niue basi. Nimekuja niue.
Nimeshindwa kukutafakari. Ni kama ukijifunika joto, ukijifunua mbu. Nashukuru kwa kuwa mwalimu mzuri kwangu. Pia nashukuru kwa darasa ulilonipa. Maisha ni mimi mwenyewe. Asante kaka.
Maisha ni hadithi ndefu sana, na ukitaka kuisoma unaweza usimalize ukafariki. Kwa hiyo fikiria mara mbili.
Asante.
Chikundini, usishangae ujio wangu wa ghafla. Yaani kuna kitu kinaniumiza akili yangu Chikundini. Unakumbuka mara mwisho ulinipa dawa nikamwekea Lameki kwenye chakula? Nimeandaa mazingira yote. Huwezi kuamini. Hajala kile chakula.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo nakwambia Chikundini, hajala Lameki kile chakula.
Yaani wewe rangi yote uliokuwa nayo, mshepu yote uliokuwa nayo, mvuto wote uliokuwa nao, umeshindwa kumpetipeti yule bwana akala kile chakula. Kweli jamani, kweli?
Chikundini, sikudanganya. Yaani nimefanya kadri iwezekanavyo. Hajala yule mtu.
Ah, hapo mumeo ana shida. Kwa staili hiyo mumeo ana shida. Hivi unawezaje kabisa mtu wetu unamwekea chakula, unashindwa kumpetipeti, unashindwa kumgea mahaba, akala? Kweli jamani?
Na mpetipeti vipi Chikundini? Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu kumbembeleza. Amekataa.
Ai! Hapa show zero. Kwa hiyo inakuwaje?
Yaani hata sielewi nafanyaje. Halafu kitu kingine kinachonishangaza, wakati narudi, si nimekutana na Laila.
Leila
Na mimi nilishangaa hivyo hivyo Chikundini. Tulishamzika kitambo sana. Halafu ana spidi ya ajabu.
ana spidi ya ajabu.
Ndiyo Chikundini.
Sasa hii inakuwaje kwaje? Sasa nisikilize vizuri. Hilo la Leila mimi naona kama dogo. Si unanielewa? Yaani naliona dogo kabisa, wala alinipi pressure. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kubwa mimi naliona la bwana Lameck.
Sawa, lalamiki kubwa, lakini unajua Laila kaniambia kitu gani? Amenipa vitisho ambapo mpaka leo mimi nashindwa kulala.
Wewe nisikilize vizuri, yule mtoto mdogo tu hawezi kumsumbua mtu mzima, si unanielewa? Relax, tuliza boli, uwanja mdogo. Nasubiri muda huu Si unanielewa? Subiri muda huu mimi niutoe mguu wangu hapa niende kwa ule bwana kule, nikamtambaze tambaze, yani nikampukutishe pukutishe mpaka ione dunia hii kama tulia. Naomba niutoe mguu wangu hapa nikamalize kazi. Si unanielewa?
Sawa.
Akili yangu imefika mpaka ardhi ya saba na macho yangu ni misili ya kamera.
Akili yako imefika mpaka ardhi ya saba, macho yako yanaona misili ya kamera, si ndivyo? Ah, nipige picha. Ensamu mwenyewe kibosile. Upigi unacheza mpaka kunateleza. Sasa wewe unakuwa utaniambia kazi zangu. Sasa ngoja nikukomeshe kidogo chako.
Sasa naona wewe haunifahamu. Sasa ngoja nikuonyeshe. Sasa utakaa huko huko juu kwa dakika kadhaa, uzalilike kwanza.
Lameki, Lameki faulo hiyo. Lameki faulo hiyo.
Hii penalty sio faulo. Utakaa kwanza huko juu.
Lameki unajua mimi nataka langu.
Unajua mwenyewe.
Bwana nishushe bwana.
Huo mdomo unachongoa chongoa mdomo utaonyoka leo.
Lameki nishushe. Lameki. Lameki nishushe. Ah, Lameki nishushe.
Vipi mzee?
Mzee nani? Mzee nani? Vipi kuhusu nini?
Hapo umefikaje mzee?
Haikuhusu. Nikuulize wewe hapo umefikaje?
Mtaa umezidi. Abeli! Abeli! Huu mtaa naona ushanishinda. Abeli!
Ovyo.
Ah, tulia. Abeli! Abeli!
Wewe. Oh, vipi mwanangu? Eh?
Wewe mwanangu wewe uoni huyo nani?
Sasa kuna nani hapa? Sasa wewe wapo unaona nani hapa? Wewe siku hizi umeanza kudata. Hizo bangi unazovutia chooni zimekuharibu. Wewe hapa kuna mtu gani hapa unaona kuna mtu gani hapa?
Si huyo amepaka niki hapo muoni? Si. Wewe kweli una macho ya rohoni.
Macho ya rohoni. We ni kitusa kabisa. Hapa unaona kuna mtu gani hapa? Kuna kiumbe hapa? Hapa juu kuna kiumbe hapa.
Unahisi nimeanza kudata?
We bangi mwanangu siku hizi nakuharibu. Na hiyo kazi unayofanya usipoacha.
Muone huyo kigagula.
Wewe bwana nisikilize vizuri. Tusiharibiane stimu. Umeelewa? Tusikatishane stimu. Mimi mwenyewe sio mtu wa kawaida. Usinene nimepigwa kizito hapa, kitu kizito nimeganda hapa, ukanichukulia mpole mpole, umenielewa? Ukimkuta mtu mwenyeji mheshimu, mbwa ni.
Hapa kwangu sio kwako, mwenyeji gani?
Nisikize vizuri. Mimi sichukulie kipole pole juu. Mimi mwenyewe na tagi langu. Usinene nimepigwa kitu kizito hapa ukanichukulia mimi mpole mpole. Ngoja nikukomeshe.
Amekimbia. Amekimbia.
Hivyo una wewe mwanangu una akili kweli wewe?
Ah, hivi. Hivi sikiliza, mimi nijitupe tupe chini hivi. Nipigwe makofi.
Wewe siku hizi umedata mwanangu, tena sikia. Chana mimi. Bangi hizo ni bangi, hizo ni bangi.
Wewe sikiliza nikwambie. Hilo kofi lake kama nyundo ya 5 star.
Sasa hapo kuna
Ameondoka. Sikiliza, huu mtaa ufai, ule mchawi. Yule mchawi.
Wewe mwanangu umeshaanza kudata.
Ah, kani nimedata, nenda, nenda, nenda.
Sijakuzoea hivyo kada. Yaani sasa hivi inafika kipindi hata kunitafuta unitafuti. Wakati zamani ilikuwa sio kawaida yako. Yaani zamani ilikuwa ikipita siku moja bila kunitafuta, unanisaka huko mtaani mpaka unipate. Sasa kwa nini sasa hivi?
Naomba unisamehe sana. Na sioni sababu ya kutokuomba msamaha wakati najua kabisa sikae katika ule mfumo ambao wewe umeuzoea. Lakini kiukweli kipenzi changu napitia hali ngumu sana.
Sawa, unapitia hali ngumu. Uliniambia, ulinishirikisha matatizo yako, au mimi sifai kukusaidia kwa kitu chochote kile?
Sina maana hiyo. Maana yangu naogopa kukuingiza katika mazingira ambayo inaweza yakakugharimu. Unajua familia yetu sasa hivi imekuwa maisha yetu ya chini sana. Alafu mamangu anaumwa kiasi kwamba nashindwa kuelewa. Japokuwa sasa hivi nashukuru Mungu mama amekava, anatembea na vitu vingine, na ndio maana hata kidogo tumepata nafasi ya kuonana. Lakini mwanzo nilikuwa nimebanwa sana, mama anasumbua, pesa sina kama unavyofahamu. Kwa hiyo katikati hapa amepita mambo mengi sana. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Sasa unaogopa kunishirikisha mimi ni nani yako? Au mimi ni dada yako?
Wewe ni mwanamke wangu. Hapana,
Sasa mama anaumwa, mimi nashindwa hata kuja kumsaidia mama yako pale nyumbani.
unaweza. Lakini nimehofia jinsi ya kukuingiza katika sehemu ambayo bado. Kwa hiyo nikaona nikuache kwanza, nikimalizana nayo kama hivi ndio nikutafute. Samahani.
Sijapenda lakini, yani sijapenda kabisa unachonifanyia. Kumbuka hata mwenyewe nina moyo. Najisikia vibaya unavyokaa kimya.
Sawa, haitojirudia hiyo, na nafikiri nitakaa katika mfumo wangu ule ule, kwa sababu sasa hivi naona kabisa kuna mambo yameshakaa sawa. Basi naomba tu unisamehe na vitu vingine viendelee. Nakupenda sana.
Sawa, nimekuelewa. Ila pole sana.
Asante sana.
Yaani kwa wanaopitia pole sana. Yaani sijui binadamu wa aina gani. Yaani ila shika hapa. Itakusaidia siku mbili tatu, utamuuguza mama, tunakununulia matunda nini? Itakusaidia.
Oh, sijali sasa hivi mama ameshakaa sawa. Yaani oh, sijali wewe hiyo kanayo tu.
Kwa unataka kupokea langu.
Hapana, yaani ninamaanisha kwamba yaani wewe mimi sinapambana. Unajua sasa hivi napambana na mradi wangu unaotengeneza hapo katikati. Nitapata hela nyingi sana. Yaani nikipata hela naigeka kwenye mibegi mingine na kuwekea wewe. Kwa hiyo yani wewe usijali. Hiyo wewe baki nayo. Mimi napata hela muda si mrefu.
Hebu kale shika bana. Asa mimi ndani yako kama unataka kupokea msaada wangu. Mimi nina maana gani kwako kama unataka kupokea kitu kidogo ninachokupa kwa ajili ya familia yako? Shika bwana, nenda kumsaidia mama.
Asante sana Yuni. Wewe ni mwanamke pekee sana kwangu. Asante sana.
Usijali, nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa umenufaika vya kutosha. Tumekupatia mali pindi unapotaka kwa muda mwafaka. Hivyo na sisi tunataka faida kutoka kwako. Tunachokihitaji kuanzia sasa, tutakupa masharti na uyazingatie. Kuanzia sasa hutolala na mwanamke yoyote. Usubiri pindi pale tutakapokuambia.
Na sharti la pili, hautakiwi kulala kwenye kitanda mpaka pale tutakapokuambia. Sijui tumeelewana?
Kwa kweli hapo hatujaelewana hata kidogo, na hatuwezi tukaelewana. Afadhali kidogo kulala kwenye kitanda, lakini hapana, mimi hayo masharti siyawezi kabisa kabisa, siyawezi hayo masharti. Kumbe nyinyi mnafanya ujinga. Mimi siwezi hayo masharti. Mmenizuilia mama yangu, nimekubali sawa. Mnafanya hapo, mnataka hapana, haiwezekani. Mchasu kwenye mnasema nisitembee na miguu niwe na paa. Si ndio maana yake? Mimi siwezi.
Lameck, unataka utajiri utaki?
Sitaki utajiri wenu, siutaki. Kama ni utajiri wenu sitaki. Kwanza mmeninyanyasa vya kutosha. Na siwaogopi. Siwaogopi mimi. Mmeshanizuia mambo kibao, nisimsaidie mamangu na nyanyasika na dharaulika. Leo hii mnaniambia nisilale hata na mwanamke. Wewe ungeweza? Ungeweza wewe?
Au ujua unaweza wewe kulala kutokulala na mwanamke?
Mkuu, ina maana Lameck leo anatudharau kiasi hichi?
Sio kuwadharau tu. Mimi naona nyinyi ni kenge kama kenge wengine. Tena ni kenge anayedumbukia kwenye maji, anatoka kwenye jua, anakimbilia tena kwenye maji. Kenge nyinyi. Bora niwe maskini, lakini mambo yenu ya kipuuzi haya siyawezi. Wewe nyinyi mnaujua upwiru mnausikia. Piga mbao mimi, mbao.
Sasa kwa kuwa ametuonyesha dharau, mtamkomesha. Mtamkomesha Lameck.
Sawa mkuu.